Tano tafsiri yake ni
Tafsiri kwa maana sherehe ya ubingwa kaka zao imeanzia toka juzi kule Namungo, lakini juzi wakafupisha ile sherehe kwa maana sherehe imalizike Jumapili. Lakini kwetu sisi tukasema tunasafisha njia leo Ijumaa ili tuweke sasa kaka zao, lakini vile vile washabiki wana furaha. Lakini vile vile kipigo hichi kupo ni zawadi kwa Edina kwa sababu katika mechi zote kwa jitapa kwamba yeye hakuwepo na hawezi kufungwa. Kwa hiyo nikasema kwamba afungwe 5-1 na moja hilo hiyo ni zawadi kwake yeye Edina. Kwa maana Yanga kama Yanga, kwa Simba Queens bado. Tunashukuru kwamba imekuwa ngazi yetu sisi kuelekea mafanikio, kuelekea kwenye ubingwa.
Ubingwa mnaongoza ligi kuu bila shaka kwa sasa hivi. Mipango yenu iko vipi sasa katika mechi ambazo zimesalia?
Mipango inaendelea kwa sababu kwanza niwapongeze JKT, wameharibu kitabu chetu cha kucheza bila kufungwa, kwa maana yale yamepita. Leo tumecheza, tunaangalia matatizo yetu na makosa. Lakini kikubwa zaidi tunaangalia timu ambayo tunacheza nao inapokuja, kwa maana tuangalie mapungufu yao, uzuri wao na sisi tuyafanye kazi. Na sisi katika mechi ya leo tunaangalia mapungufu yetu na uzuri wetu tuyafanye kazi, kufanya vizuri na kufisha katika yale ambayo tunahitaji kwenye ligi ya wanawake.
Ukiondoa mchezo wa leo, tunaelekea kwenye mchezo wa nusu finali Azam Confederation Cup dhidi ya Yanga. Binafsi mchezo unauonaje?
Linaeleweka, liko wazi. Nafikiri mchezo huo kama sikosenza nikawa Mwanza, kama sipo Mwanza nitakuwepo hapa. Ila naamini kabisa ni Simba kwa kiwango cha mechi ya Azam. Mimi ningekuwa ni kiongozi wa Yanga nisingeze timu. Au nitaomba viongozi wa Simba kama itawezekana waandike barua TFF Simba Queens tucheze na Yanga Jumapili.
Kwamba Yanga hana uwezo wa kumua mnyama.
Sijaona. Ni Simba wanaamua kufanya kazi. Ndio maana nasema kwamba tutakuwa tunawaonea kwa maana kwa mpira wa Simba. Naamini wakiamua na mastrategy ambayo wamezipanga kule, wakija hapo washabiki wa Yanga wataondoka. Isi washabiki wa Yanga wasiondoke, tutafanya mpango kama itawezekana. Simba Queens tucheze. Itakuwa ni vizuri zaidi.